Bado nipo kitaani hapa na pembeni yangu hapa nimekutana na mama hapa, mfanyabiashara mjasiriamali, lakini si mbali tu ya kuwa mfanyabiashara na mjasiriamali, lakini pia bado anatufuatilia kwenye masuala ya media kupitia Original East TV, anatufuatilia vizuri. Lakini pia kwenye upande wa sanaa nataka nimpambanishe Wema Sepetu hapa na Hamisa Mobetto, na ataenda kuniambia kati ya Hamisa Mobetto na Wema Sepetu ni nani ambaye anamkubali zaidi kwa upande wake. Karibu sana mama.
Asante. Namkubali Wema Sepetu kwa sababu nimeanza kumfuatilia muda mrefu, kazi zake ni nzuri, pia hana majivuno, anapenda kusaidia pia na watu tofauti tofauti wa hali ya chini. Kwa hiyo nimekuwa nikimfuatilia, kwa hiyo nampenda sana kutokana na kazi zake.
Na haya, Wema Sepetu sasa hivi kapungua mwili kidogo. Vile alivyopungua sasa hivi na jinsi zamani alivyokuwa mnene, kuna tofauti yoyote labda unaona ni mwili wake upi ambao unaupenda kati ya unene na wembamba?
Wembamba ndo naupenda.
Wembamba ndio umempenda. Haya, mama kasema hapa Wema Sepetu sasa hivi alivyokuwa mwembamba ndo amezidi kunoga zaidi. Lakini naenda kumtwanga swali lingine, Wema Sepetu sasa hivi anacheza series, je, anajua ni series hiyo inachezwa wapi? Na anajua ni series hiyo Wema Sepetu anacheza kama nani?
Yes, sijaifuatilia bado.
Hiyo hujaifuatilia bado. Basi mimi nikusanue kwamba Wema Sepetu anacheza series na ile series inaitwa Karma, lakini yeye anacheza kama Dr. Desire.
Ni vizuri.
Haya, shukran sana mama, kaelezea kwa ufupi kulingana na jinsi anavyomuelewa Wema Sepetu na jinsi anavyomfuatilia na kazi zake pia. Lakini yeye katusanua kwamba Wema Sepetu alivyokuwa mnene na sasa hivi alivyokuwa mwembamba, ametuambia kwamba Wema Sepetu kazidi kunoga zaidi alivyokuwa mwembamba. Shuka pale kwenye comment kulingana na hii video ambayo utakayetazama mtazamaji, utaacha comment yako hapo. Lakini vipi mtazamaji wa Original East TV, na bado tuko kitaani kwako, tunaendelea kukusanya maoni mbalimbali, na nilikuwa na swali langu ambalo lilikuwa linawavuta mashabiki wa Wema Sepetu pamoja na mashabiki wa Hamisa Mobetto, na nimefika hapa hivi, kuna kisaluni hapa pembeni, nimeweza kuwaona wadada wawili warembo kweli kweli. Nikamini mimi kwa sababu wanajua kuna Wema Sepetu mrembo na Mituskali, lakini pia kuna Hamisa mrembo pia na Mituskali, lakini kuna mmoja hapa ambao atakuwa anampenda zaidi kati ya Hamisa Mobetto na Wema Sepetu. Pembeni yangu hapa kuna dada naona yuko hapa na ataenda kunijibu kati ya Wema Sepetu na Hamisa Mobetto ni nani ambaye anamkubali zaidi. Dada, karibu.
Asante.
Vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima za kwako?
Mzima. Najua unamfuatilia Wema Sepetu na Hamisa Mobetto. Kati ya Hamisa Mobetto na Wema Sepetu ni nani ambaye unampenda zaidi?
Nampenda Wema Sepetu.
Sababu zipi ambazo zinakupelekea wewe umpende Wema Sepetu?
Cha kwanza ni mrembo. Cha pili uongeaji wake, sauti yake inanivutia.
Cha tatu tuweze uigizaji wake.
Cha tatu uigizaji wake.
Wema Sepetu sasa hivi kapungua mwili wake kutoka kwenye unene mpaka kwenye wembamba. Mwili upi ambao unakuvutia, unene au wembamba?
Wembamba.
Wembamba. Kwa sasa hivi kawa English figure mwenyewe anasema akapendeza zaidi. Kwa una neno gani la kumwambia Wema Sepetu?
Neno lokupo nalo kwa Wema Sepetu, cha kwanza endelee kwenye mwili wake huo huo, yani asiongezeke asipungue, yani hapo hapo alipo ndo hapo hapo.
Unamshauri nini? Kuna maneno mengi sana ambao wanazungumza watu kulingana na mwili wake. Afuatishe yale maneno ya kusema kwamba akaongeze mwili wake wa zamani au la?
Hapana, baki nao huo huo.
Abaki nao huo huo. Kazi ipi ya Wema Sepetu ambao unaipenda zaidi?
Kwenye uigizaji.
Ambao series ipi labda au movie gani ambao ulishawahi kuifuatilia ya kwake?
Kalma.
Karma. Haya, shukrani sana kwa time yako. Na huyu hapa dada hajatuambia ni nani anaitwa na ameweza kutuambia kuhusiana na vile anavyompenda Wema Sepetu. Dada, unaweza kumalizia kwa majina yako?
Naitwa Glory.
Haya, shukrani. Kwenye hiki kisaluni hapa mtazamaji, na bado ninapiga story hapa kulingana na vile tuna Wema Sepetu na Hamisa Mobetto ni nani ambao anatamba kitani kwake? Karibu sana dada.
Asante.
Kati ya Wema Sepetu na Hamisa Mobetto, nani anatamba zaidi kitani kwako?
Wema Sepetu.
Wema Sepetu anatamba.
Yeah.
Umeanza kumfuatilia Wema Sepetu toka mwaka gani?
Toka 2005.
Toka 2005 alivyokuwa ametoa taji la Miss Tanzania, sio?
Yeah. Yeah.
Wema Sepetu sasa hivi kapungua kutoka kwenye unene hadi kwenye wembamba. Wewe komenti yako ni ipi?
Kwenye wembamba.
Wembamba unakuvutia zaidi. Una ushauri gani kumwambia?
Namshauri aendelee na huo wembamba wake unampendeza. Yeah.
Kingine ambacho unamshauri sasa hivi, kuna story ambayo ina trend huko Insta kwamba anafuga mbwa badala ya kutafuta mtoto akae naye. Unalipi kwenye hili?
Anafuga mbwa baada ya kutafuta mtoto. Mtoto ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Yeah.
Haya.
Shukran sana mtazamaji, na hii ndo comment ambayo umepata kuisikiliza kwa dada hapa. Yeye anaona ni bora kufuga mbwa, lakini mtoto ni majaliwa ya Mungu, kwa anaona ni sawa Wema Sepetu kuwa na yule mbwa ambao anamlea pale, anampa maisha mazuri kama anavyostahili kupewa binadamu. Mimi naitwa Selemani Kilu na hii ni Original East Media. Chini ya kamera yako hapo unaweza ukasubscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele ambayo itakufanya wewe uzidi kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka kila siku, kila mara na kila dakika. Na la kukuambia, chaneli hii ni ya kwako, lakini ni ya kwetu wote sote. Tunakukaribisha ili tuweze kuisongesha mbele zaidi. Asante sana.